JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa. JKT kafungwa gereza la wananchi. Yanga haina mfano na ni wa kutufikia, ni mwendo wa tano tano, vipigo vinaendelea. Ili pila la Yanga somo ruksa kujifundishia, kwa ili pila la damu ndiye kambani na watoto.
Watoto kina nani sasa? Watoto kina nani?
Watoto wa Makoo, yani ya Simba Makoo mpaka wengine. Pira la Yanga ni tiba linaondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini.
Yaani umesemaje hapo?
Pira la Yanga ni tiba linaondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini.
Wewe bwana unalinganisha njaa na vitu vingine ambavyo
Brother, mimi nimeshiba. Pira la Yanga linaondosha madhambi, njaa, njaa.
wote tumeshiba. Njaa. Yanga hii useme una njaa, yani njaa.
Yanga hii ukiwa na njaa mbili, nakwambia Yanga ukiachika njoo.
Unazungumzia njaa, unazungumzia nini wewe?
Nenda YouTube au rudia mechi za Yanga. Wallahi unampata mpenzi hapo hapo. Hapo hapo.
Yaani umefika hatua mrudi.
Ili pira la Yanga ni balaa. Nakwambia pira la Yanga balaa zito. Yaani zito eh.
Hatari. Maanake hizi sasa 5-5 Fumau ni ishara ya kuonyesha kwamba Yanga mmedhamiria kutaka kutetea ubingwa wenu.
Sisi tumedhamiria kutetea. Sisi tangu ligi haijaanza ya msimu huu tushasema tutachukua makombe mara 10 mfululizo, ndio tutawachia kunguru wengine wa chini. Sisi tumesema makombe ya kwetu. Kwa sisi tumetoa salamu. Mimi naona TFF kuna kitu wakifikirie, waende kwenye shirika kubwa la mpira ambalo FIFA, waseme bwana Yanga wanachofanya ni kuhujumu ligi ya NBC, wafunge kuanzia magoli 3. Unajua kuna kitu kimoja, nguzo za Uislamu, yani huwezi kuwa Muislamu mpaka ukamilishe nguzo za Uislamu tano. Huwezi kuwa Yanga ushinde, huwezi kunoga mpaka ushinde magoli 5. Kwa hiyo hali inatokea kama hivi.
Hivi nyie watu wanaongoza 4 bado mnataka tena magoli. Hamuoni kama mnaonea wengine
Diamond vyumba vya kubadilishia nguo kalia sana mziza na kuingiza sabuni.
kwenye mapumziko ile?
Kalia mno, kalia mno.
Yaani kisa alikuwa moja.
Kalia sana. Unaambiwa mpira huu tunacheza leo hapa upo kwa Makolo. Robertinho kashinda uvumilivu, Try Again kashinda Try Again ajiita Engineer Hersi. Mwana mwambia atakufukuza niache, niache Hersi sasa hivi.
Wanagombea. Wanagombea majina.
Robertinho anajiita mimi ndo Gamondi, mimi ndo Gamondi. Watu wanagombana kwa niachie hilo jina, niachie hilo jina.
Yaani imefikia hatua yani hao viongozi tu mpaka wachezaji.
Nasema hadharani, injinia ni muongo.
Kwa nini?
Max Nzengeli hajamtoa Kongo. Atuambie ukweli, unajua.
Na maana gani sema hivyo?
Kama subiri, kama kamtoa Ufaransa atuambie, unajua mambo asio.
Ametoka wapi sasa?
Kama kamtoa Brazil atuambie.
Huyu Nzengeli atoki Kongo.
Yule hajamtoa Kongo bwana. Hii mkongomani gani yule? Wewe fundi kama malaika wa kheri yeye kaandika thawabu mpaka anakumwambia bwana Mwenyezi Mungu thawabu za Max hizi hapa. Zimetosha. Kitabu kimejaa. Kitabu cha Max Nzengeli.
Chamax leo hajacheza Pacome.
Mama yupo nje, katulia. Yaani ili kila ndio tulikuwa tunammiss Skudu. Sasa anaingia Diamond anawatoa wote, anabaki Skudu peke yake na JKT.
Wewe bwana, mwache bwana wewe.
Alafu anapiga vita na dada. Nakwambia Skudu, anapiga yanauri, wewe Skudu unamuonaje?
Timu itoke abaki mwenyewe. Si magoli yote anarudi.
Akiama kujibu na wakimbiza wote kawarudisha, kapeleka kushoto, kapeleka kulia. Mpira la Yanga shehe. Yaani wewe chukua ile mechi download kwenye simu yako, hata kama una mpenzi lala nao kitandani, utaisi tumelala na mahbuba.
Wewe unalinganisha mapenzi na vitu vingine ambavyo vina maana.
Mapenzi weka mbali na Yanga shekhe. Yanga ina mapenzi makubwa kuliko kitu chochote.
Mahaba.
Mapenzi ya nini sasa kama Yanga inakupa furaha kama hivi?
Yaani wewe huna shida kabisa.
Mimi sina shida shekhe. Mimi sina shida. Sasa unapata mapenzi, mimi najua.
Unajua mapenzi Fumau? Ndio hayo ambayo unalinganisha na Yanga yani.
Wengi mimi naumwa sina shida. Watu wanalilia mapenzi hapa. Sasa kwa Yanga wana furaha, wewe unakuja una enjoy tu chuma ya kwanza, unakaa. Eti wakaza kaza JKT wakakaza wakajua mzigo, hatimaye wametii amri. Nirudie lile shahidi.
Wape salamu.
Nirudie lile shahidi.
Wape salamu.
JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa. JKT kafungwa gereza la wananchi. Yaani yule mwanajeshi kafungiwa, haya toka huko, sisi ndo wananchi.
Wananchi wamesimama.
Wenye nchi tumefunga kulia hapo. JKT kafungwa nini?
Wenzenu lakini wanawaangalia tu hivi kwa jicho lao, wanajua tu bado hatujakutana. Ngoja.
Kutana na nani mpira ule wacheza Tanga mbovu.
Nyama Simba nyasi.
Unajua kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu anaangalia, da, huyu bwana huyu mputa huyu Huyu nimpe tu basi, naye ajisi nimtie moyo maisha ya duniani, nimpe unapewa kidogo, lakini ndio alichofanyiwa Simba, kapewa tu ngao ya jamii, lakini hakustahili.
Okay. Sasa
Kwa hiyo sasa tumerudi na tunaonesha ubabe wetu. Haya magoli matano matano, kwani Samia singehamishia NBC Premier League kwamba magoli matano atoa milioni 5? Sio goli moja milioni 5, ukifunga magoli matano unapewa milioni 5. Angefanya hivyo.
Sasa ile itakuwa hamna fair. Hamna fair.
Angefanya hivyo. Yaani naambia Wallace Karia, kesho inshallah anapanda ndege anaenda makao makuu ya FIFA kushtaki Yanga, anaharibu NBC Premier League. Huwezi kufunga magoli matano mechi mbili mfululizo.
Kila mechi. Bwana, shukrani.